Nini hicho? Mwanamama Priska aliniuliza akinionyesha kwa mkono kiunoni mwangu. Nikajitazama na kukuta mchi wangu umesimama tena pametuna. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 6. Huu ni muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 7 ya simulizi hii. Nilijigeuza mwanamke ili kulipiza kisasi. Kisasi ni haki. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya 7. Mwanamama Priska alinishangaa sana. We Betina, hicho kinini? Hicho ni nini hapo kimetuna? Aliniuliza. Nikainamisha uso kujitazama na kukuta mchi wangu umesimama tena umejichola kwenye kitenge nilichovaa. Nini kwani? Haraka niliubana, kisha nikatoka. Nimeona kama kitu kimevimba hapo. Amna, ni pedi tu ilikaa vibaya, nilimjibu nikiufungua mlango taratibu na kutoka chooni, nikimwacha aendelee kujisaidia. Nami nikarudi zangu mpaka chumbani kwangu taratibu na kuvaa gauni langu, kisha nikarejea sebuleni na kuanza kuchambua chambua mboga za majani. Uzuri ilikuwa ni matembele ninayoweza, na mwanamama Priska akaja na kukaa kando yangu. Betina aliniita. Naam dada, samahani. Yani mawazo yangu yalienda mbali mpaka nikakuona kama vile kiunoni una naniliu ya mwanaume. Usijali dada, kwa sababu tu nimemisi mno na vile vile shughuli ya mume wangu siku hizi ananipa kidogo tu anavyotaka yeye. Yani ndoa hizi zisikie tu mdogo wangu, tena zisikie kwa masikio yako tu mawili. Pole dada, nilimwambia, na wakati huo huo simu yake ikaita chumbani, akaifuata na kwenda kuipokea, wakati mimi nikiendelea kuchambua mboga za majani. Baada ya dakika moja akarudi. Makubwa, aliguna akikaa kwenye kochi na kuitupia simu yake pembeni. Kulikoni tena dada? Nilimuuliza. Kama kawaida yake ameanza, oh, sitarudi mpaka kesho, kuna semina sijui wapi, semina weekend kama hii tena siku sio ya kazi. Yaani mimi mwenzenu nachokaje? Sijui niende kwetu nyumbani, hata kama mama yangu ni mzee, hakika atanipokea tu, na utu uzima huu wala hatonikataa. Pole sana dada. Du, yani tendo sipati hata raha ya ndoa. Miaka na miaka naishi na huyu baba kama kaka na dada tu. Mwanamama huyo aliongea kwa masikitiko. Nikabaki nampa pole tu na kumliwaza liwaza kidogo. Siku iliisha, mchana ukapita nikiwa nimeshinda na mwanamama Priska mpaka usiku tulipokula. Yeye akatangulia kwenda kulala, nami nikamalizia kazi zangu mpaka saa 5 hivi za usiku. Nikaangalia filamu. Nilipohisi usingizi nikaazima television na kwenda chumbani kwangu kulala. Nilipofungua mlango wangu chumbani kwangu, nikashangaa kumkuta akiwa kitandani kwangu amelala. Nikajua tu pamoja na utu uzima wake ni mwoga sana wa kulala peke yake. Na sasa ubaya alikuwa pale kitandani amelala, amepanua mapaja yake kulia na kushoto kama mama anayejifungua leba, na ndani hakuvaa chochote kile. Alikuwa amevaa gauni tu fupi la kulalia, mambo yakiwa wazi. Nikabaki nimesimama tu nikimtazama. Nilivuta pumzi ndefu nikiushika mchi wangu ambao ulikuwa umesimama imara ndani ya gauni nililovaa. Leo mambo yatanishinda. Sikuweza kustahimili kabisa. Uchu wa kufanya tendo ulinishika kama mwanaume. Ikabidi nijitoa mwanga tu, sikuwa na namna. Nikamsogelea pale kitandani na kuinamisha kichwa changu huku nikiendelea kugusa mapaja yake taratibu. Nikasogeza uso wangu na midomo yangu mpaka kwenye kinu Nikiendelea na maandalizi ya kuingia Ikulu. Mama huyo akaanza kutikisa tikisa mapaja yake makubwa zaidi. Nikasimamisha zoezi langu na kumtazama kama ameamka au la. Uzuri nikakuta bado amefumba macho yake. Nikaendelea tena na zoezi langu kwa umakini mkubwa. Ash, jamani, unanitekenya. Mimi nina mume wangu, nimeolewa, sio vizuri, aliongea akiweweseka. Nikamtazama kama ameamka, kumbe bado yupo usingizini akijua kuwa anaota. Nami nikaendelea na shughuli yangu ya kuendelea kumwandaa tena kwa umakini mkubwa, nikiwa nimejitoa muanga liwalo na liwe. Mwanamama Priska alibaki ana hema hema akiwa bado yupo usingizini, akihisi yupo ndotoni, kumbe si ndoto, ni tukio la kweli tena halisi. Nami nikiwa na brashi Ikulu vyema, basi mara ghafla maji yakatoka ya usafi. Ndipo nikaona ni vyema kabisa niweze kutwanga kinu changu kwa mchi wangu. Jamani we kaka vipi? Sitaki, mwenzio nimeolewa, alafu mchi huu mchi gani, mbona mkubwa? Sitaki, nataka zilikuwa nyingi, huku vidole akivichezesha chezesha, mwili akiutingisha tingisha. Nikajua tu hapa sasa ndio muda mwafaka kwa mimi kuendelea kutwanga kinu changu. Nilibaki nikihemahema nikisikilizia hali ya Ikulu iliyotulia. Hakika nilitwanga tena, nilitwanga na kinu kikatwangika, kwani kinu chenyewe kilikuwa hakitumiki mara kwa mara. Hivyo nilitumia fursa vyema, nikiwa nimelala upande upande, mikono nimejishika kichwani, dakika kama 7 zikiwa zimekatika. Uwi, mwanamama huyu alijinyoosha kama anayetaka kufa, akionekana kufika katika kule mlima Kilimanjaro. Basi alinisukuma nami nikaanguka mzima mzima kutoka kitandani mpaka chini sakafuni kama mzigo, na ndipo alipokurupuka kutoka usingizini na kutoa macho kama mjusi aliyebana kwenye mlango. Aliponikuta nipo chini, huku mchi wangu wa kutwangia ukionekana barabara tena umetokeza kwa nje. Ha, wewe ni mwanaume? Alishtuka, akabaki amenitolea macho tu. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri, Kisasi ni Haki. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri. Usikose katika sehemu ya 8.